Mheshimiwa Wakili, tueleze nini kilichojiri leo.
Kilichojiri leo ni mwendelezo wa usikilizwaji wa hili shauri linalowakabili wakina Nyundo na wenzake, na kwa leo tulikuwa tumebahatika kusikiliza shahidi mmoja ambaye ni XY. Shahidi huyu tumemsikiliza, bahati nzuri tumemaliza ushahidi wake na shauri hili limeahirishwa leo mpaka kesho saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo kilichoendelea leo ndicho hicho.
Kesho kwa ajili ya usikilizaji tena.
Asante. Kumekuwa na taarifa tofauti tofauti, mara kuna watu wamekuja wamekata rufaa, mara kuna wengine wameomba ipelekwe High Court, na pia kesho inasemekana kuna mtuhumiwa mwingine ambaye alikuwa akitajwa kwa jina la Afande, kesho naye anafikishwa hapa mahakamani.
Hapana.
Taarifa hizo zina ukweli gani?
Sasa kuhusiana na swala la huyu afande, sijui taarifa za afande mimi siwezi kuzizungumzia kwa sababu mimi sijampeleka mahakamani na wala sijui chochote. Kwa hiyo utakapokuwa unaniuliza mimi utakuwa unataka hata nikisema nitakuwa nakudanganya, ambacho nitaenda kinyume na ethics zangu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo la afande na wala sijui nani ambaye anampelekea. Kama mnataka taarifa za afande, kwa sababu wanaoendesha mashtaka ni ofisi ya DPP. Kwa hiyo hao ndo huenda wana taarifa hizo za afande, mnaweza mkawauliza. Kwa mimi siwezi kuzijibia.
Na kuna habari kwamba wanasema kwamba kuna watu wametoka Arusha, sijui wanataka hii kesi isiende haraka haraka sana, kwa sababu hii kesi yani wanahisi inaenda haraka haraka, kuna maslahi yapi vipi imeendaje?
Kwa hizo taarifa nilizisikia mtaani kama wewe unavyozisikia. Kwa hiyo kwa sababu mimi sijaona document yoyote, nitakuwa pia nitakuwa sina taarifa ya halali endapo nikizungumzia hili swala, kwa sababu sijui, sijawa served na document kwamba kuna shauri hili 1 2 3 ambalo limefunguliwa. Kwa hiyo taarifa hiyo pia siwezi kuizungumzia kwa sababu sijawa served na document ya juu ya hilo shauri la watu wa Arusha.
Tunaomba tusaidie,
Mwenendo wa kesi
Mheshimiwa Wakili, kesho kinaendelea nini?
Kesho tunaendelea na usikilizwaji wa shauri.
Kwa hiyo kesho inaweza ikawa mwisho kabisa au kuna siku baadhi zitaongezwa?
Ushahidi
Na sasa sijajua, maana wenye kesi ni upande wa mashtaka. Sasa sijajua wenyewe kesho watamaliza au watasema kwamba bado wanaendelea. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kesho ndio mwisho.
Mwenendo wa kesi kwa ujumla ukoje?
Of course mwenendo unaenda vizuri. Mwenendo unaenda vizuri na kila upande unaridhika kwa jinsi kesi inavyoendeshwa.
tufahamishe kwa nini leo imekuwa muda mrefu sana. Tumezoea saa 4 asubuhi, lakini majira hayo mpaka mchana hapakuwa na kinachoendelea.
Sasa hayo maswala ni ambayo yako nje ya uwezo wangu, siwezi kuyajibia kwa sababu mahakama na yenyewe ni muhimili unaojitegemea. Hayo maswali mngependa labda mngeuliza upande wa mahakama kwa nini tumechelewa kuanza. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi nikasema kwamba tumechelewa kuanza kwa sababu gani. Sisi tumefika hapa tukaambiwa kwamba tusubiri kidogo.
leo mmeanza kusikiliza ushahidi wa XY saa ngapi?
Kiukweli kwa muda sikuwa conversant, ila ilikuwa ni mchana saa 8.
ndio mlianza.
Sijajua ilikuwa ni muda wa saa ngapi.
Bosi, wanaouliza kuhusiana na mwenendo wa kesi ni kwa sababu siku ya kwanza wakati wanakuja hapa kina Nyundo na wenzake tuliambiwa kwamba shauri hili litasikilizwa kwa siku 5. Baada ya hapo kutakuwa kuna chochote ambacho kimeeleweka. Wewe upo ndani na wanaouliza mwenendo wanahitaji kujua labda kwa kile unachokiona kinaendelea. Kesho kuna uwezekano wa kweli kuisha au kama bado ni kipi haswa ambacho kinaendelea?
Uwezekano wa kumaliza shauri, mimi siwezi nikasema kwamba tunaweza tukamaliza shauri kwa sababu sijui upande wa jamhuri wana mashahidi wangapi. Kwa hiyo idadi ya mashahidi ambao watawaleta kesho ndio itakayotegemea kwamba hiyo kesi itaisha kama walivyopanga awali au la.
Asante.